Naam, karibu mtazamaji wa Rans Online TV. Hii ni Sports Corner ambayo mengi tutaenda kuzungumza katika siku hii ya leo. Kikubwa ni mashindano ya FA Tanzania ambayo yamekwisha tinga hatua ya 16 bora. Tutaenda kuangalia ni ipi nafasi ya timu ndogo katika mashindano haya, lakini pia tutaenda kuangalia na ipi nafasi ya magwiji katika mashindano haya, lakini pia tutaenda kugusia suala zima la uchaguzi wa timu ya Simba Sports Club ambapo Murtaza Mangungu amejaribu kutetea nafasi yake, lakini pia kimataifa tutaenda kuangalia nchini Australia ambapo mashindano ya tennis ambayo yamekwisha toa ubingwa ndani ya nchi hiyo. Utakuwa nami Ahmed Saidi pamoja naye Shabel Daniel ambapo tutakuelezea uchambuzi toka mwanzo hadi mwisho. Michuano ya kombe la FA Tanzania tayari imeshatinga katika hatua za 16 bora, na tuangalie sasa ni ipi nafasi ya timu ndogo katika mashindano, lakini pia tuangalie nafasi ya magwiji katika mashindano haya ipo wapi?
Nafasi ya timu ndogo ipo kwenye mashindano kama haya ya vikombe nchini Tanzania, kwa sababu kwa historia ya haya mashindano nafikiri ni miongoni mwa mashindano ambayo yanavifanya vilabu vingi vidogo kufika mbali kwenye hii tournament ya vilabu ambavyo vinashirikishwa kutoka katika ligi kuu, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili. Na tufahamu kwamba kwa misimu zaidi ya minne iliyopita kuna timu ambazo zimeonyesha dhamira ya kufika mbali kwenye michuano, lakini mwisho wa siku unajua pia quality huwa ina play part kubwa sana kwenye kuamua nani aweze kufika mbali zaidi. Na takurejesha nyuma, kwa mfano miaka minne iliyopita kama sio mitano, kuna timu ilikuwa inaitwa Sahare All Stars kutoka Tanga.
Ndio.
Hao walifika mpaka hatua ya nusu finali, na kama bahati zaidi ingekuwa upande wao kwenye msimu ule wangewatoa Namungo na kwenda kucheza finali na Simba kwenye michuano ya FA. Unafahamu pia msimu wa mwaka juzi tulizitazama timu kama Biashara United walijitahidi kufika mbali mpaka hatua ya nusu finali, almanusura mtoa Young Africans kwenye mchezo ambao ulichezwa Tabora kule msimu uliopita.
Ndio.
Unaweza ukatazama Coastal Union, sio timu ambayo unaweza ukaweka katika mizania sawa na Simba, Yanga au Azam, lakini walijitahidi kufika hadi kwenye hatua ya finali na nusu finali, unakumbuka walimtoa Azam. Kwa hiyo ni mashindano ambayo timu ndogo huwa zina nafasi ya kufika mbali kwenye hii tournament, na hata kwenye timu ambazo zimefuzu kwenda 16 bora unaweza ukaona ni kati ya timu 16, timu tano kutoka katika madaraja ya chini zimefanikiwa kuingia kwenye hii hatua ya 16 bora, na kuna surprise pia ambayo tulishuhudia kwenye hii hatua ya 30 bora.
Ndio. Ndio. Ndio.
Timu ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara, Polisi Tanzania, wakiwa nyumbani walitolewa na timu ya daraja la pili ya JKT Tanzania na wao kuweza kufuzu kwenye hatua inayofuatia, na Polisi wababe wanaoshiriki Ligi Kuu ya Tanzania NBC wakaweza kusalia.
Shabel Daniel, hapo hapo tuiangalie sasa timu hizi ambazo tayari za daraja za chini zimekwisha cheza, ambazo zimekuwa zikipokea kipigo, tunasema kipigo kinene kutoka kwa timu ambazo zishakuwa tayari ni senior za juu. Sasa tutegemee hatua labda ya nane bora hadi kuelekea nusu finali, tunaweza tukazipata timu angalau mbili au moja tukaipata kwenye hatua hiyo, kwa mwendelezo ambao mpaka sasa hivi umekusha uona.
Inawezekana, mi bado nafasi naiona kwa baadhi ya timu za madaraja ya chini kufanya vizuri, kwa sababu naamini haya ni aina ya mashindano ambayo wanaweza kuyatumia wao kujitangaza zaidi na kujiestablish kama timu ambazo zinaweza kufikia huo ukubwa. Unatazama kwa mfano mchezo wa 16 bora kati ya EF na Pan Africans. Yes, EF ni timu ambayo ina quality ya wachezaji, lakini Pan Africans timu ambayo wanakwenda kucheza nayo wanaweza wakafanya kitu. JKT Tanzania nimekwambia hapa ametoka kumtoa Dodoma Polisi Tanzania.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na JKT sio timu nyepesi kama wengi wanavyofikiria. Bado ina wachezaji wengi wazoefu ambao walishuka nao kwenye ligi msimu uliopita. Wanaweza wakatoa matokeo ya surprise kwa timu kama Singida United.
Ndio.
Mbuni FC kutoka Arusha, Moshi kule ni timu ambayo inafanya vizuri pia kwenye ligi ya Championship Tanzania. Wanacheza na Geita Gold. Geita walicheza kwenye mechi yao ya hatua ya 32 bora hawakuwa impress sana dhidi ya hizi timu za daraja ya chini.
Ndio.
Kwa hiyo kuna nafasi Mbuni wanaweza wakaipata.
Tukiangalia katika miaka hii miwili tukizungumzia kombe la FA Tanzania, haukosi kumzungumzia Coastal Union. Mara hii Coastal Union hatua za mapema kabisa ametoka. Hiki kina akisi nini? Je, Coastal Union ina maana mwaka huu hakuwa na wachezaji wazuri au ile kuondoka kwa mwalimu wao, lakini pia ni wachezaji wao ambao walikuwa wanawategemea katika timu hiyo?
Coast nafikiri wana malengo yao kwenye mechi dhidi ya Simba. Mwalimu wao yule David Lazaro aliweka wazi kabisa kwamba Wao wanachokiangalia kwa sasa hivi focus ni kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Ndio.
Tunafahamu kwamba ligi ya Tanzania ni marathon ndefu sana na jiografia pia Tanzania haitoi mazingira mazuri kwa baadhi ya vilabu ambavyo havina misuli ya kujigharamia kwa uwezo wa juu kufanya vizuri sana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Coast target yao kubwa ni ligi, ndio maana wameamua kuyaacha baadhi ya mashindano ya FA Cup, kutoweka nguvu sana kuhakikisha kwamba wanapambana na kusurvive kwenye ligi ya Tanzania bara, kwa sababu nafasi yao sio nzuri sana.
Ndio. Ndio.
Pointi zao kuteremka daraja haziko mbali nao. Kwa hiyo wameamua kufocus na ligi na kuyaacha mashindano ambayo kwao yanaweza kaa na maana kama wakifika mbali, lakini hata kama wakifika mbali na kuchukua ubingwa haiwezi kuwa guarantee wao kuweza kusalia ligi kuu kwa msimu ujao endapo kama watakuwa wame relegate kwenda kwenye championship.
Ndio. Singida Big Stars juzi ametoka kutuonyesha surprise nzuri katika mashindano ya Mapinduzi kule. Tutegemee hili kwenye mashindano ya FA kwake Singida?
Yes, inawezekana. Singida ni timu ambayo very ambitious kwenye ligi msimu huu, namna ambavyo viongozi wao wanaiendesha wameonekana kabisa kuna kitu na dhamira kukifanya msimu huu, lakini it's a step by step.
Ndio. Ndio.
Unaweza kuona kwenye michuano ya Mapinduzi walifanya kitu, walifika finali although walipoteza dhidi ya Mlandege.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kwenye ligi huku wapo katika top 4, ile timu ambayo inaonekana kuna kitu wanataka kukifanya msimu huu, very ambitious. Kwa hiyo hawezi kuni surprise kama ikiwa wanafika mbali kwenye tournament kama hii.
Mtazamaji wa Rans Online TV, na sasa tuangalie uchaguzi wa Simba Sports Club ambao umefanyika. Murtaza Mangungu ametetea nafasi yake ya uwenyekiti. Shabel Daniel, kumekuwa na maneno mengi ambayo yanazungumzwa na watu mbalimbali kwamba hii nafasi Murtaza Mangungu ilikuwa tena sasa hivi basi, lakini matokeo yameamua, uchaguzi ndio unaamua na hatimaye amerudi katika nafasi yake. Nini wana Simba watarajie kutoka kwake na nini akifanya Murtaza Mangungu ili mradi aepushe baadhi ya maneno ambayo kwa miaka takriban alipokuwa na kaimu yalikuwa yanaongelewa, hasa katika mambo ya kadi za wanachama?
Kitu cha kwanza kwa Murtaza Mangungu, nafikiri hii tenure ambayo anakwenda kuianza ndio temu ambayo tunaweza tukapima vile vitu ambavyo yeye amekusudia kuifanyia Simba, kwa sababu unaweza ukasema katika miaka mitatu miwili ambayo amekuwa kama kiongozi kwenye klabu ya Simba kama mwenyekiti wa wanachama, alikuwa anafanya kazi katika ile script ama katika mitazamo ambayo mwenyekiti aliyechaguliwa mwaka 2019 Swedi Nkwabi alikuwa ndo ana maono hayo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni kama vile alikuwa anamshikia anafanya majukumu kwa kuyashika majukumu ya mtu mwingine. Hii tenure ambayo yeye anakwenda kuianza miaka 4 ndio tutapima kipi ambacho anaweza kaifanyia Simba.
Ndio.
Hapo umetaja kwamba kuna malalamiko mengi sana ambayo yanaendelea, hususan enrollment ya wanachama wapya. Inaonekana kama ni process ama ni kitu ambacho kimestahi kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni jambo la kwanza hilo ambalo anaweza kaanza nao, lakini shida ya Simba ipo hasa kwenye kuwaunganisha wanachama na hawa viongozi ambao wanaonekana ndio watu wenye maamuzi, bodi nikimaanisha. Wanachama wamekuwa na malalamiko mengi sana kwa sababu ukitazama katika mfumo wa uwekezaji wa klabu ya Simba 51% tunafahamu ni lazima nguvu iwe kwa wanachama wa klabu, lakini 41%, 49% kumradhi, ni kwa upande wa mwekezaji.
Ndio. Ya mwekezaji. Ndio.
Sasa kuna kitu kama sintofahamu ambayo inaonekana kwenye klabu ya Simba kwamba hawa 49 inaonekana wana nguvu ya kimaamuzi kuliko hawa wa 51. Kwa ni vitu ambavyo yeye kama mwenyekiti wa wanachama atapoingia kukaa kwenye mikutano ya bodi anapaswa kuvizungumzia na kuweka sawa, kwa sababu lazima tukumbuke kwamba tufahamu kwamba kuchaguliwa kwake kama mwenyekiti wa wanachama wa Simba Murtaza Mangungu, automatically katiba kwa Simba anakwenda kuwa makamu mwenyekiti wa bodi. Kwa hiyo ana nguvu ya kiutaratibu wa kikanuni ya uwekezaji kuwashawishi bodi na kuwapa kile ambacho wanachama wa Simba wanakitaka kutoka kwao.
Cesar Manzoki ukikuja katika uchaguzi kama huu, lakini pia kuna baadhi ya maneno ambayo aliyaongea ya shombo kidogo ambayo yanakera kwa watu. Mimi nataka nizungumzie, utuambie kwamba Cesar Manzoki na huu uchaguzi kinaashiria nini au amekuja kufanya nini na ujio wake Cesar Manzoki una faida gani katika uchaguzi wa jana?
Ujio wa Caesar hauna faida yoyote. Nafikiri alikuwa ni mmoja kati ya wageni waalikwa kwenye mkutano mkuu wa klabu ya Simba, na kwenye mkutano wa jana Walikuwepo wageni wengi waalikwa akiwemo kocha wa timu ya Al Hilal Florent Ibenge na kocha wa zamani ya klabu ya AS Vita.
Ndio.
Wageni waalikwa hawakosi. Kwa hiyo Cesar Manzoki ni mchezaji ambaye pia inaonekana ni mgeni mwalikwa ambaye alialikwa kuja kuhudhuria ule mkutano wa Simba.
E bwana, hayo yalikuwa machache katika anga ya kitaifa kupitia Sports Corner, lakini sasa hivi tuende katika kuangazia zile anga za kimataifa. Shabel Daniel, tuangazie michuano ya tennis huko nchini Australia. Mpaka sasa tayari bingwa ameshapatikana. Hii inamaanisha nini kwa bingwa huyu mkongwe pia mtetezi?
Maana ya kwanza ni kwamba kwanza Novak alikuwa anahitaji Grand Slam kwa udi na uvumba, kwa sababu anafahamu ni nyakati hizi chache ambazo zimesalia katika career yake ya tennis ambayo anaweza kuendelea kuzifikia rekodi za watu ambao walikuwa juu yake.
Ndio.
Na maana ya kwanza ni yeye kuifikia rekodi ya mkongo mwenzake Rafael Nadal kwenye hii michuano ya tennis, na hii inakuwa ni Grand Slam yake ambayo anashinda, ni Grand Slam ya 22. Na nikizungumza Grand Slam nazungumzia zile major titles au mashindano yale mataji makubwa manne kwenye michuano ya tennis.
Mataji makubwa. Ndio.
Taji la kwanza unazungumza French Open, unazungumza Australian Open, unazungumza US Open, unazungumza pia na mashindano ya Wimbledon.
Ndio. USA. Ndio.
Sasa kwa Novak Djokovic jumla nimekwambia ni Grand Slam ya 22, lakini kwa jana kwenye hii Australian Open ni taji lake la 10 tangu ameanza kucompete kwenye hizi finali.
Ndio. Kwa taji hili.
Na mpinzani wake Stefanos Tsitsipas, yeye ni bwana mdogo mwenye miaka 24, na jana yeye alikuwa anacheza finali yake ya pili zile major titles kwenye michuano hii ya Grand Slam, na zote amepoteza, na kwa bahati mbaya sana amepoteza mbele ya huyu huyu Novak Djokovic.
Mpinzani wake?
Mwaka 2021 alifungwa kwenye French Open, mwaka huu 2023 kapoteza na finali kwenye Australian Open.
Ndio. Australia Open.
Kwa hiyo ni michuano ambayo imekuwa na maana kubwa sana kwa Novak Djokovic, hasa pia utakumbuka mwaka 2021 alizuiliwa kwenda kuingia kwenye nchi ya Australia kwa sababu alikataa kupata chanjo ya COVID.
Ndio.
Kwa hiyo visa yake ilikataliwa. Kwa hiyo hakushiriki kwenye ile tournament ya mwaka 2021, mahali ambapo labda angechukua ili taji kwa mwaka huu na mwaka huu labda angekuwa na Grand Slam ya 22 au 23.
Kwa Shabel, tukiakisi kwamba Djokovic ukongo wake umembeba?
Yes, ukongo umembeba kwa sababu unaweza ukatazama kwenye, unajua kwenye tennis mshindi anapatikana kwa matokeo ya seti.
Ndio.
Zipo seti tano. Kwa wanaume wanacheza seti tano. Sasa ukitazama ushindi ambao aliupata Djokovic jana dhidi ya Stefanos Tsitsipas, yeye alishinda kitaalam kwenye tennis tunaita straight set. Yaani alishinda seti tatu mfululizo. Yaani hakuhitaji kufika hata seti ya tano. Hiyo yote inakuonyesha kwamba ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa sana kwenye finali kama hizi. Na kwa kuongezea hapo tukimalizia, jana ilikuwa ni finali yake ya 33 kwenye career yake ya tennis, Novak Djokovic.
Ndio. Djokovic.
Ili hali huyu bwana mdogo Stefanos Tsitsipas kutoka Ugiriki, yeye alikuwa anacheza finali yake ya pili ya Grand Slam kwenye career yake ya tennis.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona uzoefu wa miaka mingi ya Djokovic, miaka 35 sasa hivi unajua. Ni kama ni factor ambayo imembeba sana kwenye finali ya jana ambayo ilipigwa katika mji wa Melbourne nchini Australia.
Na mimi nitaenda kushindana na Djokovic.
Kila la heri, sababu ukizungumza kwenye tennis unamzungumza Djokovic, wao walikuwa wana ile big three, yani kwenye mpira kwa mfano kwenye football kuna wale watatu top 3 wachezaji wakubwa duniani.
Ndio. Ndio. Top 3. Ndio.
Huyo watatu unaweza ukamweka mwenyewe, lakini utamtaja top 2, utamtaja Cristiano Ronaldo, utamtaja Lionel Messi.
Ndio.
Watatu mwenyewe ukiamua kumweka Neymar na wengineo.
Chama.
Kwa hiyo kwenye tennis hivyo hivyo, kwa miaka mingi zaidi ya miongo miwili iliyopita kwenye tennis ya wanaume ukiwa ukizungumza unazungumzia top 3, unamzungumzia huyu Novak Djokovic, unamzungumzia Rafael Nadal, unamzungumzia na Mswiss Roger Federer.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni furaha na faraja kwa mashabiki wa Novak Djokovic, consistency ambayo ameonyesha kwa miaka mingi inaendelea kumlipa.
Ndio. Kwa wachezaji wakubwa kwa Tanzania tungesema hapo kuna Mayele, kuna Chama, labda ungekaa nafasi ya tatu huko ukimwacha Ronaldo na Messi.
Whatever, yani yeyote utakayemtaka kumweka utamweka.
Haya.
Na Grand Slam ya mwisho ni mwezi wa 5, tunakwenda kwenye French Open, kwenye French Open.
Tutaenda kushuhudia, si ndio? French Open ndio.
Kwa hiyo akibahatika Mungu kumweka na usalama wa afya, anaweza akachukua Grand Slam ya 23 na kuweka rekodi yake hapo juu.
Akibaki. Anaweza akachukua tena taji.
Na mtazamaji wa Rans Online TV, hayo yalikuwa ni machache katika anga za kitaifa, lakini kimataifa katika Sports Corner ambapo tumekuja kukujuza katika kitaifa ni nafasi ipi ambayo timu ndogo ambazo zinashiriki katika michuano ya FA wanayo, lakini pia timu kubwa katika ushindani wao ni nafasi ipi ambayo wanayo. Lakini pia tumeenda kuangazia kidogo swala zima la uchaguzi wa Simba, lakini pia katika unga za kimataifa tumekuja kuangalia Australian Open, taji ile ambalo limechukuliwa na Novak Djokovic. Lakini pia nikusihi tu mtazamaji wa Rans Online TV uendelee kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Rans Online TV. Hapa nilikuwa mimi Ahmed Said, lakini pia nilikuwa naye Shabel Daniel. Nikutakie siku njema, asante na kwaheri.